Sana sana nawapenda. Leo light si poa, mahali niko ndio light sio poa, but nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niko nafanya job ingine hapa, kupanga panga, napanguza nikiprepare juu ya next week wageni. Otherwise nilikuwa nataka tu discuss kitu tu kidogo, wanawake, kitu tu kidogo inatusumbuanga, udaku. Udaku, udaku sio poa. Udaku si poa, udaku ni mbaya na ni sumu na itakukosanisha na watu na ikufanye kila mtu akuchukie. Kiambiwa kitu na mtu, kwanza ukiona mtu amekukujia fulani, nimekukujia, niko na shida hii na hii na hii, tafadhali zuia, weka siri, zuia kabisa, weke siri, umwekee siri, uwe hata uwezi ongea na mtu, mwekee siri tafadhali, mwekee siri juu amekutrust, akikuja kukueleza amekutrust. Tafadhali muwekee, amekuja ndio umtatulie shida. Sasa wewe badala ya kumtatulia, we unaenda tena unaanza kumuongea, ndio umepata udaku ya kwenda kuongea. Jamani, hiyo si poa kusema ukweli. Mi saa zingine mi hukuja tu YouTube niongee tu kitu nimesikia iko kwa moyo ambao maybe itasaidia mtu pale, ama tu itakusaidia, ile itakusaidia sawa, isipokusaidia unaiacha tu vile iko. So udaku sio kitu mzuri. Ukiona mtu amekukujia na shida, tafadhali mwekee siri yake. Kama amekueleza kitu, tafadhali mwekee. Wachana naye, usiende uambie mtu kwa sababu amekutrust. Na ni vibaya sana kuvunja trust ya mtu kama amekutrust. Usijaribu kutoa siri ya mtu kama amekuja amekueleza matatizo yake, na wewe unaanza kwenda kumtoa nje. Jamani, huo sio ungwana kabisa, sio ungwana. Nafanya job hapa hivi ndio ninaongea nikigeuka geuka. Si ungwana kabisa, sio ungwana. Afadhali tu unyamazie, ikikuasha nyamaza, usiongee na mtu, mwekee siri juu amekuja amekutrust. Mbali kote kule ametoka, amekuja akakutrust. Kwa hivyo haina haja kabisa, haina kabisa. So yangu ni hayo. Wanawake mjifundishe kurespect trust ya mtu kama amekutrust, tafadhali, si kumtoa nje. Kama nimekuja nimekueleza shida, usinitoe nje, nifunike jamani, nifunike. Jifundisheni kufunikana. Sasa mimi ninaendelea hapa, napanguza panguza tu vitu ni tudogo mpaka nimalize. Huku watu hujipanga panga mapema kabla wageni wakuje, umeshajipanga. So najipanga hizi, mtu anaweka, unaweza weka kama sambusa, kama kuna kitu ingine umepika hivi, ama tu fruits kidogo unapanga hapa hivi, tunakuwa tuzuri sana utu hizi made in PRC. Kuna mtu mmoja aliniambia nionyeshe vyombo zimetoka wapi, bado sijasahau, nitatoa juu sasa sahii tuko na wageni, nikishazitoa nitakwambia mahali zimetoka company. Hii PRC I think ni Republic of China I think, lakini China wako na vitu mzuri. Kuna vitu fake za China na kuna zingine nzuri. By the way, nimegundua kumbe kuna vitu mzuri zinatoka China, nzuri sana. Kwa hivyo hapa kuna mchanganyiko China, Turkey, zingine zimetoka kwingine, but nikishatoa nitakueleza we uliyeniambia nitengeneze, nionyeshe. Nikishazitoa nitakuonesha, nitaonesha mahali zimetoka. Kama hii unaona, sidhani kama maandishi itaonekana vizuri juu ya light. Hii. Haka unaweza weka kama ni tu fruits tudogo ama sambusa, kuna Kuba, huku kuna kuba, kitu ingine sijui inaitwaje English, but hapa Waarabu wanaitaa kuba ndogo, iko na nyama ndani, unapanga. Saa ingine unaweza panga, ziko design tofauti. Unaweza panga hata kaimati kama wakati wa Ramadhani, unaweza weka kaimati hapa hivi wakati wa Ramadhani. Kwa hivyo mkuwe na usiku mwema, tutazidi kuongea. Yeah, tutazidi kuongea. Kuwe na usiku mwema, wale kwao ni usiku, wale kwao ni asubuhi. Mkuwe na asubuhi njema, wale kwao ni mchana, mkuwe na mchana mwema. Mimi huku kwangu ni usiku. Leo mpaka saa 7, saa 8 ndio nitalala. Kwa hivyo wenye ambao wanajitayarisha kulala, good night, mlale salama. Nawapenda nyote.